Timu ya vijana ya Star Rise chini ya umri wa miaka 18 kutoka Mivumoni, kata ya Wazo, manispaa ya Kinondoni, imecheza mechi ya kirafiki dhidi ya KACJ Academy ya Upanga, Muhimbili Street, jijini Dar es Salaam. Mchezo huu uliovutia mashabiki na wazazi umekuwa kipekee ukionyesha vipaji vya chipukizi na hamasa ya michezo kwa vijana wa mtaa. Mchezo huu uliochezwa kwa nidhamu ya hali ya juu, huku vijana wa timu zote wakionyesha uwezo mzuri wa kucheza kandanda la kuvutia. Mechi hiyo haikuwa tu burudani bali pia njia ya kukuza vipaji na kuhamasisha ushiriki wa vijana katika shughuli za michezo kama njia ya kujenga afya na maadili mema. Kocha wa Star Rise, Mwalimu Dikson Given, amesema ana matarajio makubwa na timu yake, akieleza kuwa anaendelea kuwanoa vijana kwa bidii kubwa ili wafikie viwango vya juu vya ushindani ndani na nje ya nchi. Alisema mchezo huo umemsaidia kutathmini maendeleo ya timu yake kuelekea mashindano yajayo. Given ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa wadau wa michezo, taasisi na mashirika mbalimbali kuunga mkono juhudi za kukuza vipaji nchini. Ametoa rai kusaidia vifaa vya michezo kama mipira, jezi na viatu ili vijana wapate mazingira bora ya mafunzo na kushindana kwa ufanisi mkubwa. Aidha, alisisitiza kuwa michezo ni nyenzo muhimu ya kijamii inayosaidia vijana kujenga nidhamu na kuepuka vishawishi vya mtaani. Aliongeza kuwa kupitia michezo vijana hujifunza mshikamano, heshima na mawasiliano bora, mambo muhimu katika maisha yao ya baadaye. Kwa ujumla, mechi hiyo imeonyesha kuwa Tanzania ina hazina kubwa ya vipaji miongoni mwa vijana. Ushirikiano wa jamii, serikali na sekta binafsi ni muhimu ili kuhakikisha vipaji hivi vinaendelezwa, vikapata nafasi ya kung'aa ndani na hata kimataifa. Na huu ndio mwisho wa habari za michezo na burudani. Mimi ni Friday Mwangomare kutoka hapa KSJ Muhimbili jijini Dar es Salaam.